Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kuamka kuiona siku ya leo, na leo nitawaleteni uchambuzi wa nyota ya mbuzi Capricorn, wale walozaliwa tarehe ngapi, na uweze kuijua nyota hii. Kama ni mara yako ya kwanza, basi naomba uweze kusubscribe, kulike, comment na kushare. Lakini mimi ni Dr. Kapilima, Kapilima Wizard, King of Tree Tanzania. Nyota ya mbuzi hii ni nyota ya 10 katika mlolongo wa nyota 12. Nyota hii ni kwa watu waliozaliwa kati ya tarehe 21 Disemba na 19 Januari, au wenye majina yanayoanza na herufi J au V. Asili yao ni udongo. Siku yao ya bahati ni Jumamosi. Namba yao ya bahati ni 8. Sayari yao ni Satani au Dhuhari. Malaika anayetawala Kasaili au Kafairi, na jini anayetawala Jumamosi anaitwa Abnu au Aratron. Herufi ya Jumamosi ni Zedi. Rangi zao ni nyeusi na bluu iliyoivya. Wenye nyota hii wanashauriwa wapake rangi zifuatazo kwenye nyumba zao: rangi ya kahawia brown, rangi ya kijivu grey au nyeusi black. Rangi zinazowapa uwezo wa mapenzi, mahaba na furaha kujumuika na watu, rangi za hudhurungi post na fedha silver. Rangi inayowapa uwezo wa kipato ni rangi ya samawai ultramarine. Kito jiwe ni black onyx au madini yao ni risasi lead. Manukato yao yale yanayotokana na msonobari pine, maua yanayofanana na jamii ya choroko, njegele au dengu, sweet pear au na magonalia. Mambo muhimu na sifa katika nyota hii. Sifa ya nyota hii ni uongozi. Ubora unaohitajika kusawazisha mambo ni kuwa wenye mchangamfu na furaha. Maadili yao ni uvumilivu, utiifu, ustamilivu, kuratibu, kuandaa na uwezo wa kuona mbali. Matakwa yao ni kutawala, kusimamia na kuongoza. Tabia za kujiepusha nazo ni kutotegemea kuwa mambo mabaya yatatokea, kuwa na masikitiko na kutopenda mabadiliko na kupenda vitu na mali kupita kiasi. Kila nyota ina mjamii wake, na nyota ya mbuzi anatakiwa ashirikiane na watu hawa. Kwanza, nyota ambao anaelewana nao ni nyota za ng'ombe na mashuke. Nyota za watu ambao aelewani nao ni nyota za punda, kaa na mizani. Nyota inayomsaidia kikazi ni nyota mizani. Nyota inayomsaidia kihisia ni nyota ya punda. Nyota inayomsaidia kipesa ni nyota ya ndoo. Nyota inayomsaidia katika ubunifu ni nyota ya ng'ombe, na nyota bora ya mapenzi, ndoa na ushirikiano ni nyota ya kaa. Lakini nyota bora ya kujifurahisha ni nyota ya ng'ombe. Nyota ambazo zinamsaidia katika mambo ya kidini na kiroho ni nyota za mashuke na mshale. Mbuzi kipaji chao. Mbuzi wana kipaji cha kuchambua mambo kidogo kidogo au kufuatilia kitu bila watu kujua na kupata ufumbuzi wa uhakika mwishoni. Gradu. Tunaweza tukaona machache hayo kwa mwanzo wa kuweza kutambua nyota ya mbuzi na mpaka hapo tulipofikia. Unaweza kunifollow Instagram kama Dr. Kapilima, Kapilima Wizard au Kharidi Kapilima, lakini Facebook nitafute kama Siri ya Mitishamba na Dr. Kapilima maarifa yangu, lakini unaweza kufollow page yangu ambayo inaitwa MBUI CHAWAGI Bingwa wa Miti, lakini unaweza kunitafuta kama Kharidi Kapilima. Twitter ni follow kama Kapilima Wizard. Telegram, imo pamoja na WhatsApp nitafute kwa 0653 86 85 59, 0653 86 85 59 na 0763 220 257, 0763 220 257. Gongo la Mboto mwisho wa lami ndiko ninakopatikana, karibu na msikiti wa Shia. Nyuma msikiti wa Shia uliza Dr. Kapilima utanipata. Lakini pale Gongo la Mboto mwisho karibu na St. Thomas Secondary School au Mwananchi Dispensary utakuta duka limeandikwa Dr. Kapilima dawa asili, utakwenda kujipatia dawa za kila aina. Lakini upo mkoani nje ya nchi unahitaji dawa utapatiwa, lakini upo nje ya nchi pia unahitaji huduma unaweza ukasaidiwa, fanya mawasiliano. Lakini wale mliokopo nje ya nchi basi inapatikana Tanzania, Dar es Salaam, Gongo la Mboto mwisho wa lami. Mliopo mikoani inapatikana Dar es Salaam, Gongo la Mboto mwisho wa lami. Naam, na tunaendelea kwa kuweza kuendelea na kujua mambo mengi kuhusu nyota ya mbuzi, na hapo tulipofikia leo, basi kwa uchache uweze kuridhika, lakini kwa ushauri wa kinyota, ushauri wa kitiba kwa maradhi mbalimbali, unahitaji dawa za jumla na rejareja, basi unaweza kufika ofisini kwetu au dukani kwetu kwa kujipatia huduma hizo. Lakini kwa wale mnahitaji kujiunga katika grupu la kulipia, basi utalipia shilingi 5,000. Moja kwa moja utaungwa katika grupu ambapo utaendelea kuwa karibu nasi kwa kujipatia mafunzo mbalimbali yanayohusu tiba, lakini na kuhusu ushauri na yale maswali ambayo unataka kuuliza. Una vidonda vya tumbo vinakutesa, dawa ipo. Una UTI sugu inakutesa, dawa ipo. Lakini pia una matatizo ya kisukari, matatizo ya kuparalyze, una matatizo ya mikosi, nuksi, mabalaa yamekuandama, una matatizo ya kesi, lakini mume kakukimbia, mke amekukimbia, unahitaji mvuto wa biashara, kinga ya mwili, kinga ya nyumba, kinga ya shamba, kupata dawa ya kulimia ya baraka mazao, dawa ya biashara na kadhalika na kadhalika. Basi fika ofisini kwetu au dukani kwetu, utazipata dawa hizo za kila aina kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, ambao yeye ndiyo mwenye baraka na yeye ndiyo mwenye nguvu. Hakuna mganga ila mganga ni Mungu pekee. Sisi sote tunatibu tukitegemea kupata shufaa kutoka kwa Mola ambaye yeye ni mbora wa wabora. Mungu awabariki.